Umri wa binadamu unatembea mbio namna hiyo kama mnavyoona, lakini ajabu ya binadamu hakai akazingatia akajiona na akajiangalia kabla ya mwaka mmoja nyuma, miaka miwili, kujiangalia kwenye afya yake, kujiangalia katika mambo yote yaliyomzunguka na alivyo sasa hivi, ili akaweza kuona utofauti wa mambo yalivyo. Siku moja inapokwenda, siku ile huioni tena mbele yako, na siku mpya inayokuja ile ni siku nyingine, wala haifanani na ile iliyopita nyuma. Kwa maana hii swala ya magharib ambao kwamba tumeiswali leo usiku wa Lailatul Ahad, swala hii ya magharibi hii huioni tena, wala usiku huu huuoni tena mpaka siku ya Kiyama. Kuona kwake ni kwenda kuoneshwa yale ambayo kwamba umeyafanya ndani ya siku hii. Kwa hiyo naikumbusha nafsi yangu mwanzo wa darsa ya leo kuzingatia binadamu jinsi masiku yanavyosonga mbele na kusogea, ili aweze kujitathmini na kutambua kwamba binadamu, ya ayuhal insan innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqi, unasogea tu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na iko siku ambayo kwamba unaenda kukutana naye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ukiwa unayo yakini hiyo, wala haina shaka yoyote kwamba iko siku hiyo utakaoenda usimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, imo yakini hiyo ndani ya moyo wako, Allah anakupa maelekezo, anasema faman kana yarju liqaa rabbih falyamal amalan salihan. Aliyokuwa na yakini, na bila shaka sote sisi tuna yakini kwamba tutakwenda kukutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maelekezo ni kutenda yaliyokuwa mazuri. Kisha Mwenyezi Mungu anamalizia anasema, wala yushrik biibadati rabbih ahada. Mambo mawili tu, kumwabudu Allah, na maana ibada ya kumwabudu Allah maana yake ni wewe kuwa mtumishi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vipi utakuwa mtumishi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwanza umjue yule ambaye kwamba unayemtumikia Allah, umjue ana sifa zipi, ana uwezo kiasi gani, umjue Allah kudra na uwezo aliokuwa naye. Ukimjua yule ambaye kwamba wamtumikia, bila shaka hii itakuwa ni hamasa kwako wewe kuweza kuongeza bidii katika kufanya ibada. Na haya huwezi kufikia kumjua Allah. Na wanaochuoni wanasema kumkumbuka Allah kuko kwa aina mbili, lakini aina iliyokuwa bora ni kule kumkumbuka kule kuwa kunatoka ndani ya moyo wako. Allah umkumbuke ndani ya moyo wako, usimkumbuke kwa kumtaja tu kwa ulimi, kwenye moyo hayupo, hujamkumbuka Allah inavyotakiwa. Wenyewe wanatolea mfano, wanasema lau kama utajaalia wewe umekaa umeondokewa na kipenzi chako, baba yako, babu yako, ami yako, mtoto wako amefariki katika hii dunia, ili umuombee dua yule, lazima kwanza apite kwenye moyo wako kumkumbuka yule aliyekutoka, na kumkumbuka kule kumetoka moyoni mwako ndio ukamkumbuka. Mzee wangu amefariki mwaka kadhaa, babu yangu ameondoka mwaka kadhaa, bibi yangu, yoyote umemkumbuka kwenye moyo wako. Baada ya kumkumbuka ikaja ile athari ya kumkumbuka, matokeo ya kumkumbuka ndiyo kumwombea dua kupitia ulimi wako. Lakini huwezi tu moja kwa moja kuomba dua kwa ulimi ikiwa kile kitu hakikupita kwenye moyo wako. Kwa hivyo hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuelezea kwenye hii Suratul A'la kwamba miongoni mwa mambo ambayo kwamba yatakufanyisha wewe ufike kwangu salama ni kuisafisha nafsi yako, lakini vile vile wadhakara rasma rabbihi, kumkumbuka Allah, fasalla, na kusali. Hii sala unaokuja ukasimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa unyenyekevu uliokuwa nao. Hivi kuna utumwa ambao unaonesha wewe binadamu kama utumwa unaofanya mbele ya Mola wako, ukachukua sehemu ashraful makan, sehemu tukufu kwenye mwili wako, paji lako la uso hili, kisha ukaliweka chini, kisha ukainama ukarukuu katika haia fulani, kisha kuna maneno ikawa unayatoa unayazungumza. Huku ni kumkumbuka Mwenyezi Mungu ya hali ya juu kabisa. Sasa inakuwa ni mtu ni wa ajabu, anafanya vitendo hivi, lakini Mwenyezi Mungu hayupo kwenye moyo wake. Sasa Mwenyezi Mungu amekuelezea kwamba njia ya kunikumbuka mimi ni kusali, wa dhakara asma rabbihi fasali. Kisha Allah katika sura hii akataja vizuizi ambavyo kwamba vitakufanya mimi na wewe tusifike kwake tukiwa tuko salama. Ni vizuizi gani? Akavitaja katika sura hii akasema, bal tu'thiruna alhayata ad-dunya. Hichi ndio kizuizi kikubwa kinachowafanya msinikumbuke mimi, kinachowafanya msifanye tazkia ya nafsi, kinachowafanya msiswali vizuri ni kuyapenda maisha ya kidunia. Bal tu'thiruna alhayata ad-dunya, mwaiona dunia ndiyo bora zaidi, mkaiweka kipaumbele, mipango yenu, mazungumzo yenu mnayozungumza yote yanakuwa ya kidunia. Kisha Allah anaonesha chaguo lake yeye analolichagua, anasema wal akhiratu khairun wa abqa, akhera ndiyo chaguo lilokuwa zuri Na ndio linalobakia. Tuna picha mbili katika sura moja fupi kabisa. Allah anatuelezea njia salama ya kufika kwake iko kwenye kuisafisha nafsi, kumkumbuka yeye na kuswali. Kisha anatutajia kizuizi kinachotufanya tusivipate hivi vitatu ni kuipenda dunia. Kisha anatuambia akhera ni yenye kubaki zaidi, yenye kudumu kuliko chochote. Sasa ukimaliza sura hii na kutaka uende nyumbani, ukifika nyumbani kafungue sura inayofuata, Suratul Ghashia. Angalia Mwenyezi Mungu sasa anataja matokeo ya picha zote mbili alizozitaja hapa mwanzo. Picha ya watu ambao kwamba wamefanya tazkiyatun nafsi, kusafisha nafsi zao na kumkumbuka yeye na kuswali, wamepata kitu gani? Na picha ya pili ya hawa watu ambao kwamba wameipenda dunia na wakaichagua kuliko akhira, kawapa kitu gani? Angalia mwanzo kabisa wa Suratul Ghashia, Mwenyezi Mungu anasema vipi? Hal ataka hadithu al-Ghashia, haijakujieni nyie. Kila mmoja azungumzishwa yeye kama yeye, khitab likulli wahid. Mazungumzo haya ni ya kila mtu ambaye kwamba atafungua Qur'an atakutana na mazungumzo haya yanayosema hal ataka, hayajakujia wewe hadithi za wale watu ambao kwamba wamefidikizwa kwenye moto. Kwa nini hawa walifidikizwa kwenye moto? Bal tu'thiruna alhayata dunya, waliipenda dunia zaidi.